Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kuna hii story ambayo tuweza kuwaletea juzi kati hapa kwamba bwana Nandy aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram akiwa na mtoto, na yule mtoto alikuwa amemgeuza sura asionekane, ameonekana tu kichwa na nini safi. Na vile vile tukaona pia hata mwanaume wake Nandy ambaye ni BILNASS alionekana pia naye ana mtoto, na yule mtoto watu wakaona ile ngozi yake wakaona ni black, kwao wakaamini kwamba huyu mtoto ambaye Nandy kaweza kuposti akiwa naye ni mtoto wa Nandy. Unaona bwana, ni mtoto wa Nandy, lakini kumbe sio kweli. Kumbe sio kweli. Unaambiwa kwamba Mange Kimambi anasema kwamba alimuomba Nandy picha za mtoto, lakini akawa amekataa, akasema huyu mtoto wake ana ubalozi. Mange Kimambi alitaka kumlipa Nandy kwamba bwana, nipatie picha za mtoto wako niposti kwenye app yangu, alafu nitakupatia pesa. Unaona bwana, kwa sababu kule naye pia anapata pesa, manake watu wataenda kumwangalia mtoto, kwa manake watalipia pesa. Kwa manake Nandy akaombwa na Mange Kimambi kwamba bwana, nipe picha za mtoto wako alafu nitakulipa pesa, kwa sababu watu wanataka sana kumfahamu mtoto wako. Nandy akawa amekataa, na Mange Kimambi akaamua kufanya janja janja zake, akawa amepata zile picha za mtoto kupitia watu wa karibu wa Nandy. Unaona bwana, ndio maana wanaambiwa kila siku kwamba chagua marafiki sahihi. Chagua marafiki sahihi. Unaweza kuwa na marafiki wengi lakini kumbe ni masineji. Chagua marafiki sahihi, wachache sahihi ambao watasimama na wewe, hawatakusnitch. Wewe ni marafiki ambao mnaendana nao. Unaona bwana, sasa Nandy ana marafiki zake ambao wanakuja mpaka nyumbani kwake, wana beba watoto na nini, lakini kumbe mwisho wa siku ni wanafiki, wanataka kumsnitch Nandy. Ukiwa star bwana, ni wewe ukiwa na pesa ni mara chache sana kufahamu yupi rafiki wa kweli. Kwa hiyo kupitia marafiki zake Nandy na Mange Kimambi akawa amepata picha za mtoto wa Nandy na akawa ameposti kwenye app yake na kumsema kwamba Nandy alikatalia picha na sasa hivi nimepata, alafu kwa pesa ndogo sana. Naona bwana, ile dawa ambayo nilikuwa nimemwambia kwamba mimi nitampa akajifanya fanya, sasa hivi imekula kwake. Sasa Mange Kimambi akaja akakanusha akasema huyo aliyepostiwa na Nandy sio mtoto wa Nandy huyo. Mtoto wa Nandy ana rangi kama ya wazazi wake. Mtoto alishapostiwa kwenye app na kwenye subscription. Anasema kwamba akiwa na wazazi wake kwenye public transport walipokuwa Ulaya. Kama unataka kuona basi nendeni huko mkazione. Picha nimeshaziposti kitambo. Sasa hapa comment za haja zikawa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba sisi wa Apun tulishajua tumepigwa. Apun, kwamba sisi wa Apun maana sisi watu wa kwenye app tulishajua tumepigwa. Huyu akaja akaweka, Mange Kimambi akaja akamjibu huyu kwa kuweka emoji za kucheka sana kwamba watu walioko kule kwenye app baada ya kuona zile picha za Nandy akaziposti, maana huyu hapa anasema kwamba tukajua tu hapa sisi tumepigwa kwa sababu kule kwenye app tulishaziona picha halisi. Kwa Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyu mbona anafanana na mtoto wa Mose Iyobo. Dada wa taifa mwenyewe ametuonesha kitambo binti wenu Nandy. Hilo ni tangazo tu. Litafutiwe title ingine. Saluti kwako Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa mtoto kama kazaa na Mandonga mtu kazi. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba we dada unapenda kuharibia watu mipango yako na makalio yako kama ndimu. Akaja akasema faa mchezo na Mange Kimambi ni. Yakaja akasema kwamba kuna watu humu wanachukia watoto weusi, kwani nyie wazazi wake ni weupe? Waafrika wengi mnapenda kujidharau, ndio maana wazungu wanawaita nyani poli. Yakaja akasema kwamba black we are beautiful. Anasema huwa anachukia mtu anayesema mtoto mweusi ni mbaya, wapuzi sana hawa. Kwa sababu kwamba si ndo hapo sasa few. Huyu akaja akasema kwamba alafu hao hao utasikia napenda wanaume weusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kiukweli, leo Realize kwamba wewe Mange Kimambi ni mjinga sana. Huwezi ukaposti mtoto wa mtu pasipo ruksa kutoka kwa huyo mtu. Yakaja akasema kwamba hebu kajambeni mbele huko Mange Kimambi. Sasa huyo anasema hebu kajambeni mbele huko, kuwa famous kuna positive zake na negative zake. Kufuatiliwa maisha yako ni private ni moja, kufuatiliwa maisha yako private ni moja ya matokeo ya umaarufu. Hebu zaa wewe kitoto chako uone kama nitakiposti hata unipe picha bure. Nani anataka kukiona zaidi ya wakwe zako? Anasema huyo ni mtoto wa Nandy na BILNASS, ni issue tofauti kabisa na wewe. Yakaja akasema asante Mange Kimambi. Yakaja akasema Mange Kimambi eti nini, hata akikupa picha za bure hutopost. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi huo ndio ukweli. Anasema hivi Nandy ana umaarufu zaidi ya Diamond Platnumz. Mbona Diamond Platnumz watoto wake hawafichi? Ni ujinga tu. Kwa sababu Mange Kimambi katakuwa ka Kenya, maana kalivyokuja na swaga za Kiingereza. Anasema kwamba kakanyamazishwa na kibao. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hawajuagi upo kazini na unaishi kwa sababu ya umbea. Hawa vipi? Sasa mtu kama nani, mtu kama mimi nani ananijua? Hao wamepambana kujulikana kwa style, kila staili. Sasa lazima utumie fursa kupata habari zao. Akaja akasema punguza umbea, mtoto wa Nandy sisi anatusaidia nini sasa? Anasema kwamba watakusonya kwa umbea wako tu. Yakaja akasema kwani kuna watu wana maneno, anasema kwamba yani kuna watu wana maneno mabaya mpaka shetani anajiuliza siku hizi mbona anapelekeshwa kwenye majukumu yangu? Kwani mtoto mweusi sio mtoto? Kuna watu wanatafuta hata huyo mweusi na hawampati. Yakaja akasema kwamba leo ndio nimegundua mtoto mdogo ukiwa mweusi kwisha habari yako, huna chako tena. Yakaja akasema mimi nashangaa unamzaa mtoto mwenyewe alafu unamficha. Why? Hivi ni kuwa unakuwa hauko proud na mtoto wako au? Anasema kwamba nishamuona mtoto wa Riri na kwamba wa Riri anatosha. Okay. So yeah,